Hatimaye mkutano mkubwa wa Injili ulioanza Novemba 12 katika kanisa Anglikana Ng'onje, mtaa wa Mleche Hombolo, Dayosisi ya Central Tanganyika jijini Dodoma, ulihitimishwa rasmi Novemba 15 mwaka huu katika viwanja vya kanisa hilo.
Usijivune, ni uweza wake Mungu amekutoa mbali sana.
Akihitimisha mkutano huo, mhubiri Mchungaji Alex Malogo kutoka kanisa kuu Anglikana Iringa mjini Dayosisi ya Ruaha, ambaye ni mratibu wa utume na uinjilisti kanisa Anglikana kanda ya Kati, alisema mafanikio makubwa yamepatikana katika mkutano huo, ikiwa ni pamoja kupata fedha za kuchangia upauaji wa jengo jipya la kanisa hilo.
Tulipokuja hatukutegemea, na hata harambee ilipokuwa ikifanyika hatukutegemea kuwa watu watajitoa namna ile. Tuliguswa kwa namna ya pekee mpaka tukamshangaa Mungu, hivi ni hapa Ng'onje au pengine? Maana tumeangalia harambee zingine, ukiangalia unategemea hapa kabisa tutapata mamilioni, lakini mtu anakuja anataja mchango kidogo kabisa. Lakini ninyi tumeona, unaangalia mtu anasimama anasema nitatoa kitu fulani, nitatoa shilingi kadhaa, nitatoa, mpaka tunasema Mungu, tumeuona mkono wako, na watu wameelewa mafundisho ambayo wamefundishwa. Tunapotoa kwa ajili ya Bwana tunapokea baraka zaidi na zaidi.
Katekista wa kanisa Anglikana Ng'onje Samuel Obata aliwashukuru washiriki wa mkutano huo kwa kutoa fedha na mali zao ili kuchangia upauaji wa jengo la kanisa hilo, akisema wametimiza vyema wajibu wao wa kuhakikisha wanajenga nyumba ya Mungu ili ifanane na nyumba zao.
Wadau nawaambia ya kwamba hakika kazi ya Mungu ni wote ambao tunastahili kuweza kuifanya, maana hii ni kazi ya Mungu na sisi sote tunamwabudu Mungu mmoja. Nataka kuwaambia wadau ya kwamba kazi ambayo iko mbele yetu ni ya Mungu, na kama ni mdau, tunakuomba uweze kutusaidia hali na mali, kwa sababu kwa peke yetu hatuwezi.
David Udodo, mwenyekiti wa ujenzi wa jengo la kanisa hilo, alisema walianza kazi hiyo tangu mwaka 2019 kwa kutumia nguvu za waumini hadi kufikia hatua ya kupaua.
Tumeanza hili jengo kulijenga toka mwaka jana, tumeanza kulijenga kwa muda wa mwaka mmoja mpaka sasa hivi hapa limefikia hapa, na kwa sasa hatua hii hapa tupo kwenye hatua ya kupaua jengo. Tumeshalimaliza tayari kwa nguvu za wananchi, tukishirikiana wote wadau wa hapa Kristo Mfalme.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo na washiriki wengine kutoka nje ya kanisa Anglikana walisema wanaendelea kushikamana ili jengo hilo likamilike kwa haraka, tayari kwa kuanza kutumika, kwa kuwa jengo la awali licha ya udogo wake pia limechakaa kutokana na ukongwe wa muda mrefu.
Hili ambalo tulikuwa tunalitumia mwanzo ni dogo, na asilimia kubwa ya waumini wamekuwa wanasali nje. Hilo linaniasili kama katibu, linawasili hata wazee wa kanisa, pia hata katekisti wa eneo husika linamwasili, kwa sababu wale wanakosa huduma muhimu, hasa kwa upande wa kusikia neno kwa pamoja.
Harambee hiyo iliyofanyika Novemba 14 mwaka huu 2020, jumla ya fedha za Kitanzania ambazo ni kesh kiasi cha shilingi 1,151,000 zilipatikana. Ahadi ilikuwa 1,619,000 pamoja na bidhaa na vitu mbalimbali ambavyo wadau waliamua kujichanga ili baadaye vibadilishwe kuwa fedha kwa ajili ya kufanikisha upauaji wa jengo hilo kubwa na la kisasa zaidi. Nikiarifu kutoka hapa katika viwanja vya kanisa Anglikana Ng'onje Mleche Hombolo jijini Dodoma, mimi ni Michael Ruoga.